Tuangalie mbinu za lugha, na katika mbinu tunaanza na semi. Semi ya kwanza ni alikata kauli, aliamua. Huyu ni nani? Huyu ni Mama Kazili. Anaamua kwenda Makongeni ili wanao wasife njaa, aweze kupewa nafasi. Pia kuna semi shughuli ya kuuma meno. Yaani tunaambiwa ile shughuli ya kupanda milima ya Maloti ni shughuli ya kuuma meno. Kwa hivyo ina maana kuwa hiyo ni shughuli ngumu au shughuli ya kung'ang'ana. Pia semi nyingine ambayo tunaambiwa wakiwa pale kwenye milima ya Maloti ni baridi shadidi, ni baridi kali sana. Kuna vilikufa ngazi, vidole vilikufa ngazi, yani vilipoteza hisia kwa sababu ya baridi. Kwa hivyo kule kufa ngazi ni semi, vilikufa ngazi, vilipoteza hisia sababu ya baridi. Kumeza mafunda machungu ni kuhisi uchungu mwingi. Pia kuna semi bubuazi iliyowapiga, ni mshangao uliowapata. Pia tunaelezwa kuwa wanaume pale wakati walikuwa wanamsikiza Mama Kazili, tunaambiwa walikaa tuli, yani walitulia, yani walikaa na kutulia. Tunaambiwa kuwa baadhi ya wanaume walikuwa wanataka kumtia, walikuwa wanatamani wangepewa ruhusa kumtia mikononi Mama Kazili. Yani ni kumtia mikononi, ndio semi kumtia mikononi ni kumshambulia kwa vita. Tuliagua kilio. Hapa ni msimulizi wanasema yeye na dadake Nopaseka waliagua kilio. Tuliagua kilio ni tulianza kulia. Pili, kuna tashhisi, na hapa ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Kwanza kuna baridi ilizidi kututafuna kadri tulivyokazana kupanda milima ya Maloti. Mashavu yetu yaliadhibika kwa upepo baridi, huku vipande vya theluji vikitupiga kwenye nyuso zetu. Kwa hivyo baridi pale inapewa kufanya kama binadamu, kuwatafuna. Binadamu ndiye anatafuna tu kitu. Na pia mashavu yanapewa kuweza yaliadhibika. Kuadhibika ni binadamu anaweza kuadhibiwa tu. Kuna tashhisi ya tulijikaza zaidi kupambana na safari ile ya kilomita 10. Hapo hakuna tashhisi. Tashhisi labda hapa ni kule kupambana na safari. Sasa huwezi pambana na safari, unaweza kupambana na binadamu mwenzako, lakini sioni. Kuna tashhisi ya ukimya uliotawala unaweza kumithilishwa na, yani ukimya unapewa mamlaka ya kuweza kutawala vile binadamu anatawala au kiongozi anatawala. Kwa hivyo ukimya uliotawala unaweza kumithilishwa pale katikati. Kulikuwa na mazungumzo kati ya Mama Kazili na Matwimba mbele ya wanaume. Tunaambiwa kundi la ndege huku wakiimba nyimbo zao kama kwamba hakukuwa na theluji tena. Pale nje alisema kuwa theluji ilikuwa imeondoka. Kundi la ndege huku wakiimba nyimbo zao. Ile sauti ambayo ndege walitoa ndio inalinganishwa na kuimba. Binadamu ni huimba nyimbo zao. Pia kuna tashbihi. Ukimya uliotawala uliweza kumithilishwa na ule unaotarajiwa katika mahakama zao za kijiji wakati kuna kesi nzito za kuamuliwa. Pia kuna tashbihi ya sheria za jamii zinachukuliwa mwanamke kama mtoto, zinamchukulia mwanamke kama mtoto. Yaani sheria za jamii zinamchukulia mwanamke kama mtoto anayefaa kuwa chini ya uelekezi na utunzaji wa mwanamume. Pia tunaona tashbihi nyingine, kwa sababu tunaambiwa kimya kilitawala nyumbani mle kana kwamba wote walikuwa wamekatwa ndimi. Na mwisho kuna mmoja baada ya mwingine, ile tulikuwa naeleza walikuwa wanaondoka, na tukaambiwa kiza kiliwafanya kuonekana kama vivuli virefu. Kuna kinaya, na kinaya ni kinyume cha matarajio. Kwanza ni kinaya kuwa Moshe anajua kwamba mkewe hafikiwi na hela anazotuma kutoka Afrika Kusini, lakini afanyi lolote kuhakikisha kuwa mkewe anapata zile pesa, au unaweza kusema lakini anamlaumu kwa kulalamika kuwa hapati pesa. Moshe anajua kwamba mkewe hafikiwi na hela anazotuma kutoka Afrika Kusini, lakini Moshe anamlaumu mama Kazili kwa kulalamika, ambaye ni mkewe. Pia ni kinaya kuwa Matwemba anamlaumu mama Kazili kwa kifo cha mwanawe Mkathini badala ya kumfariji. Kwa hivyo anamlaumu badala ya kumfariji. Hicho ni kinyume cha matarajio. Yaani Matwemba anamlaumu mama Kazili kwa kifo cha mwanawe Mkathini badala ya kumfariji. Pia mama Kazili ni kinaya kuwa mama Kazili analaumu serikali kwa ajili ya mateso na dhuluma dhidi ya wanawake. Licha ya kuwa wanawake hao ndio tunaambiwa kuwa wamefanya nini? Wamepigia kura serikali hiyo, ndio wamechagua serikali hiyo. Pia kuna mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Kwanza msimulizi anaturudisha nyuma, kwa sababu wanapofika kwa Matwemba, msimulizi anaona mabadiliko ya sura ya mamake. Anasema kuwa hungejua ni yule yule ambaye muda mfupi uliopita alikuwa ameanguka mara kadhaa na wanawe kwenye theluji. Kwa hivyo anaturudisha nyuma kutukumbusha vile mamake alikuwa ameanguka mara kadhaa na wanawe kwenye theluji. Pia tunaona msimulizi anakumbuka tukio la awali kijijini Habelo, wakati mwanamke mmoja alipomwita mumewe nani? Mzembe Kadamnasi. Baada ya muda mwanamke huyo alitoweka na baadaye kufahamika aliuawa na kuzikwa mbwa walipofukua mabaki ya mwili wake uliokuwa umeanza kuoza. Pia tunaona msimulizi anakumbuka jina lake la kupanga Richman, lilisemekana kutoka kwa bwana mmoja aliyeishi Makongeni miaka ya 1890 ambaye alifuga kondoo wengi. Kwa hivyo anaturudisha nyuma anakumbuka kuwa aliambiwa jina lake la kupanga ni Richman lililosemekana kutokana na yule bwana aliyewahi kuishi Makongeni miaka 1990 ambaye alifunga kondoo wengi.
Pia kuna chuku na ni kule kutilia chumvi. Tunaelezwa kuwa hewa ilikuwa baridi shadidi na iligandisha hata boho za mifupa mwilini. Pia chuku nyingine ni Matwemba aliamuru kwa sauti ambayo ingemwogofya simba. Kuna sauti inaweza kuogofya simba. Kwa hivyo hiyo ni chuku kuonyesha ukali wa ile sauti ya Matwemba. Ndio maana tunaambiwa Matwemba aliamuru kwa sauti ambayo ingemwogofya simba. Pia chuku nyingine ni msimulizi anasema kwa miaka miwili alikuwa hajapata kula nini? Nyama. Kwa miaka miwili alikuwa kuonyesha kuwa alikuwa na njaa. Hapo nafikiria wamepiga chuku kuonyesha kuwa alikuwa na njaa. Amesema kwa miaka miwili alikuwa hajapata kula nyama. Na kuna lakabu ya lile jina la msimulizi la kupanga Richman. Kwa hivyo tufike pale.